Al Amin, nimefurahi kukuona.
Asante.
Umepata habari zangu kuwa nimekuacha huru?
Nimeelezewa habari hizo.
Sasa na mimi nakupa uamuzi wa halali. Al Amin, wewe si mfungwa tena, ni huru sasa. Waweza kwenda nyumbani.
Haya niambie mjukuu wangu.
Ni kuhusu Jasiri.
Jasiri ana nini?
Mabishano ya kipuzi tu.
Mmeshakaa mkayazungumza
Wapi? Hanipi hata muda. Yaani ndio maana hata mimi pia najaribu kutafuta watu niongee nao ndio nijue shida iko wapi.
tangu lini?
Hivi majuzi tu. Babu, mimi nimekuja manake sijui hata nifanye nini.
Al Amin, uko sawa?
Niko sawa Pili. Ni haya mambo tu ya hichi kisiwa ndio yananitatiza.
Usijali, mimi nafurahia umeponea kifo.
Asante. Wamenifanya mnyonge sana. Lakini iko siku nitainuka tena tu.
Mzee wangu, juzi mke wangu alitoweka na alilala nje.
Ha?
Sasa nahitaji unisaidie kujua mke wangu alilala wapi.
Kalume, nielewe na nakwambia yani kulitokea kitu chochote kati yangu mimi na wewe ile siku nilipokuja kwako.
Sasa kitu chochote kuhusu nini? Mbona mimi sielewi?
Kalume, wewe si mtoto nawe wanielewa.
Mimi sijui kulitokea nini kusema kweli. Yaani sikumbuki. Kweli. Mimi kitu ninachokumbuka ni wewe pale ulikuja pale kwangu. Yaani nikikumbuka vizuri wewe ulikuwa unalala kwenye kitanda changu, mimi nilikuwa nimelala chini. Sasa sijui, yani sikumbuki, sijui ulifikaje pale kwangu, yani sikumbuki bado mimi. Sawa.
Ameniita mke wake kwa sababu mimi ni mke halali wa Mbura. Nyinyi endeleeni kufuatana kama wenda wazimu mnaozunguka hapa kisiwani ambao hamna makwenu. Lakini nisikizeni, hizo kelele zenu hazinishutui mchana wala usiku. Na msidhani kuwa zitanikosesha ndwele ya roho.
Haya, sikizeni, mshaambiwa ya kuambiwa. Naomba tafadhali mutoke hapa sasa hivi.
Ondokeni. Ondokeni. Nendeni huko mkapambane na hizo laana zenu. Msoka majumbani kwenu mkapambana na mikosi inayowafuata. Kazi ni kuniandama mimi tu na kunitafuta maneno. Nitawapa.